Kwa katibu mkuu wa CCM kwa ajili ya
Mkutano mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi umemtimua wanachama aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Taifa, James Mbatia, na kumvua uongozi makamu mwenyekiti wa chama hicho Angelina Rutairwa. Aidha, mkutano huo ulitaka viongozi wote waliohusika na ubadhilifu wa mali akiwemo Mbatia kuchukuliwa hatua za kisheria. Mkutano huo umefanyika leo Jumamosi Septemba 24, 2022 jijini Dodoma na kuhudhuriwa na wajumbe 224 kati ya 368 waliopo kwa mujibu wa katiba ya chama chao. Wajumbe hao walifanya hivyo baada ya kaimu mwenyekiti wa chama hicho Haji Ambari Hassan kutaja tuhuma saba zinazomkabili Mbatia na tuhuma mbili za Angelina. Miongoni mwa tuhuma hizo, Mbatia ni kuhusu kuuza mali za chama ikiwemo mashamba na nyumba katika maeneo mbalimbali. Ambari amewaambia wajumbe hao kuwa viongozi hao walipelekewa hati ya mashtaka yao na walitakiwa kujibu ndani ya siku 14 kama katiba yao inavyotaka. Hata hivyo, amesema kuwa hakujibu mashtaka hayo na wala hakufika katika mkutano huo licha ya kualikwa ili aweze kujitetea mbele ya wajumbe. Nikinukuu maneno ya Ambari amesema, "Tumewaita katika mkutano huu lakini hawakutaka kuja na badala yake walikimbilia mahakamani kuzuia kwa mara nyingine mkutano huo." Aidha, mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa chama hicho Joseph Selasini amesema halmashauri kuu ya chama hicho imewatimua wanachama 10 kwa utovu wa nidhamu uliokithiri akiwemo Edward Simbeye. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.